Tunaona DULLIVANI kashindwa pale, kuna mwanaume mwingine sasa hivi anapambania awe yeye ndo main. Mtakuja kuniambia sasa hivi atatambulisha mpenzi mpya. Sasa hivi mtaka kujua mtoto anapenda mambo makubwa huyu. Mtoto anapenda mambo makubwa huyu. He. Mtoto yule kwa wakishio, kwa hiyo hajaishishi kwenye maisha ya shida. Anafanya tu sasa hizi. Kwa hiyo mimi nimefurahi ameongea vizuri. Hakuna kibaya alichoongea. Sijui mnanielewa Tesi. Ukiachana na mimi kisa sina pesa. Hapana, hawajamwacha kisa ana pesa. Sababu tu ni kwamba familia imeona mtoto anachukuliwa kihuni huni, ndo sababu ya wao kukataa, lakini ilikuwa sio pesa, kwa sababu ile familia ya kitajiri pesa sio shida zao. Sijui mnanielewa Tesi, ile familia ya kitajiri pesa sio shida zao. Eti mtoto anapenda mtoto kauta, mtoto kauta, huyo mtoto na anafurahi anapoelezea. Ndio, mimi sioni shida. Yaani haoni shida kweli, mtoto anajieleza, anajimaliza, anajiamulia mambo. Eti umesikia anasema ni pesa, anasema tatizo finish. Hapana. Yule mtoto shida sio pesa, kwa sababu sasa hivi nimesikia anapewa familia yake, mamake anampa mtaji akafungue duka. Na uzuri tayari ameshajulikana. Ile nataka kutumia opportunity vizuri. DULLIVANI kazi anayo. Mtoto sasa hivi yuko moto on fire, simu zinaita, mabalozi yanampigia simu. Hey, sijui niwaambieje watoto. Watu wanamtaka kufanya naye matangazo kwa sababu ana ile confidence ya kujieleza. Wakati mwingine unaweza ukasema DULLIVANI yuko na mind kweli anayoendelea. Yaani ana mind sana, kwa nini? Yaani anajutia kwamba yeye ndo kampa umaarufu na nini. Yaani ni lazima vitokee kwa binadamu yoyote, kwa sababu wewe ulimpenda na yeye ulimtumia. Mtoto watu alikuwa anakujia kwako saa 4 usiku, watu wamelala, anakujia. Hizo ni wewe umempa umaarufu. Kwa hiyo 50-50. Umempa umaarufu, umemtumia binti wa watu. Kwa hiyo hapo hakuna lawama zote. Mtu asije akasema oh, sijui nimempa umaarufu mimi ndo napata hasara zaidi. We, binti wa watu alikuwa anakurukia ukuta, anakuja anatafuta mpaka spare tire, eti spare tire, spare funguo, anasema natoroka nao ili nikirudi niingie ndani tu. Anawapa pesa wale wafanyakazi mradi wamfichie siri kwamba yeye anatokaga usiku. He, sasa yeye mtu kakupambania hivyo. We DULLIVANI umepambana kwa nini? Kwanza umaarufu umemjia tu bwana. Bwana Mungu kapitisha. Wewe usio unaiga umaarufu kwa sababu wewe mwenyewe DULLIVANI uonekane. Kwa hiyo DULLIVANI ukimchukia huyu binti kwa sababu eti anafanya media tour, ni wakati wake, mwacheni afanye. Ametumikia penzi usiku na mchana. Kuna kipindi baada ya kukanywa alikuwa harudi, atoroki usiku, anatoroka mchana, anaenda mchana, jifanya anaenda kwa Shostito, kumbe anaenda kwa DULLIVANI kushinda siku nzima. Dada watu kateseka huyu. Nyie dada watu kateseka. Mwacheni afanye media tour. Keri nipe na mimi umaarufu basi. Wewe kadeti tu na mtu star yoyote ukitoka anza media tour. Kuhusu gari, yes, amefunguka kuhusu gari. Anasema gari lile ilionekana mazingira ya pale tu. Tena hiyo gari ilienda kuleta shida mpaka kwa sababu masekeseke alishaanza kutokea, fundo akaja akaonekana amepewa gari. Sasa ile gari kupewa, familia kama ilifurahi sema labda DULLIVANI anafanya kweli, anataka kutuonyesha kwamba anampenda binti yake. Sasa wakati anapewa gari kwenye ile birthday anasema mimi nilipewa gari nilipokea. Kwa hiyo sikuwa na mshamsha ile kwa sababu ni ghafla tu, ilikuwa kama surprise. Lakini baada ya hapo akarudi nyumbani. Walivyorudi nyumbani ikawa haulizi gari, halioni gari. Sasa anaona aibu sasa, tuna mtu tena unampenda, unaona sije nikamuuliza labda tukagombana. Akawa haulizi gari liko wapi. Siku hiyo akatoka akaenda nyumbani kwao. Alivyoenda nyumbani kwao, familia imekaa msebleni na muangalia, hey, mwenzetu hongera umepewa gari, gari liko wapi? Mimi gari, anajikuna kichwa, mimi sina gari, sijapewa. Haya, document ziko wapi? Yani za gari ulopewa document, maana gari ni document, onyesha kadi kama ulipewa gari. Akasema Nifa na rais wa FTA imekuwaje, mbona ushoga umekufa? Kawaida yo au kugombana sio mara ya kwanza. Akasema, akaambiwa onyesha nani document za gari. Akasema mimi sina, mimi sijui ni wa familia akamwambia unaona sasa huyu ni mjinga. Wewe umepewa gari Boshen, umekuwa mmeishi maisha ya kufake. Wakajua kabisa DULLIVANI ana fake maisha kwa ajili ya kumchukua, ya kumteka binti yao. Ndo hapo familia ikaamuru hakuna cha ndoa, hakuna cha nini, sitakumsikia DULLIVANI, sitaki. Kwa hiyo siku ambayo yuko kwa DULLIVANI akapigwa simu, njoo nyumbani. Akamwambia mimi nyumbani wameniita, anambia nenda. Niende.
Nichague niwe na upande wa familia nyumbani kwangu au niwe na wewe. Nikishakuwa na wewe ina maana familia hainitambui, sio mama, sio baba, sio bibi, sio dada. Watu akanyanyua miguu yake huyo akaenda nyumbani kwao. Kufika kule nyumbani kwao wakaanza, akaekwa kikao. Walivyoweka kikao akaanza kutuma, akaambiwa, akaandikiwa barua DULLIVANI kwamba kimeongeleka 1 2 3 4 4. Kwanza DULLIVANI abadilishe mfumo wake wa kuigiza, sio avae magauni, madera, sijui na mawigi. Cha kwanza mimi nikasema hiyo DULLIVANI itakuwa ni mjinga kama binti amempenda. Unajua kuna kutafuta upendo wa kweli ni ngumu. Kama amempenda kweli na ameona kabisa anaweza kumvumilia kwenye shida na raha, kwa sababu kuna kipindi alikuwa hana kitu, lakini binti anapambania hilo penzi. Na binti anasema kweli nilichompenda, MALU anasema kweli pesa zinatafutwa, mimi naamini Mungu anaweza akatubariki kwa wakati wake. Siku nyingine leo sasa hivi labda DULLIVANI hana hela, lakini baada ya miaka kadhaa ukashangaa DULLIVANI mambo yake yamemnyokea akawa na hela. Nikasema hapa kaongea point. Sasa dada anaonekana anapambania penzi, lakini DULLIVANI meo hapambani kwa chochote. Hafanyi chochote, action yoyote. Mwanaume kama angekuwa anampenda angefanya action yoyote. Kwa hiyo akaandikia barua, familia yangu inataka uache kuigiza kama mwanamke, uendelee tu na mambo yako kama kawaida ya kuigiza kiume. Sasa si DULLIVANI hajatuambia kama DULLIVANI alijibu au vipi. Kwa hiyo alianza kuzozana maneno hapo akiwa kwao. Wakazozana wakazozana, mwisho wa siku akatiana block. Story yetu ndo hivyo imeisha. Sasa sijui kama kuna kitu nimeacha, sijaacha chochote. Si unaona DULLIVANI kashindwa pale, kuna mwanaume mwingine sasa hivi anapambania awe yeye ndo main. Mtakuja kuniambia sasa hivi atatambulisha mpenzi mpya. Sasa hivi mtaka kujua mtoto anapenda mambo makubwa huyu. Mtoto anapenda mambo makubwa huyu. He. Mtoto yule kwa wakishio, kwa hiyo hajaishi kwenye maisha ya shida. Anafanya tu sasa hizi. Kwa hiyo mimi nimefurahi ameongea vizuri. Hakuna kibaya alichoongea. Sijui mnanielewa Tesi. Ukiachana na mimi kisa sina pesa. Hapana, hawajamwacha kisa ana pesa. Sababu tu ni kwamba familia imeona mtoto anachukuliwa kihuni huni, ndo sababu ya wao kukataa, lakini ilikuwa sio pesa, kwa sababu ile familia ya kitajiri pesa sio shida zao. Sijui mnanielewa Tesi, ile familia ya kitajiri pesa sio shida zao. Eti mtoto anapenda mtoto kauta, mtoto kauta, huyo mtoto na anafurahi anapoelezea. Ndio, mimi sioni shida. Yaani haoni shida kweli, mtoto anajieleza, anajimaliza, anajiamulia mambo. Eti umesikia anasema ni pesa, anasema tatizo finish. Hapana. Yule mtoto shida sio pesa, kwa sababu sasa hivi nimesikia anapewa familia yake, mamake anampa mtaji akafungue duka. Na uzuri tayari ameshajulikana. Ile nataka kutumia opportunity vizuri. DULLIVANI kazi anayo. Mtoto sasa hivi yuko moto on fire, simu zinaita, mabalozi yanampigia simu. Hey, sijui niwaambieje watoto. Watu wanamtaka kufanya naye matangazo kwa sababu ana ile confidence ya kujieleza. Wakati mwingine unaweza ukasema DULLIVANI yuko na mind kweli anayoendelea. Yaani ana mind sana, kwa nini? Yaani anajutia kwamba yeye ndo kampa umaarufu na nini. Yaani ni lazima vitokee kwa binadamu yoyote, kwa sababu wewe ulimpenda na yeye ulimtumia. Mtoto watu alikuwa anakujia kwako saa 4 usiku, watu wamelala.